Na nasikia kuna mtoto wa 17 years.
Mtoto wa 17 years. Kaka.
Ebana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL, and guys, thank you, thank you, thank you once again kwa ile support ambayo mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua isingekuwa ni nyinyi hatungekuwa tumefika mahali hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Bado tuko pale pale Pipeline. Hai, director. Hapa ukijaribu kuanguka, ladies and gentlemen. Hapa director anaogopa kumulika bana. Anashika kamera vizuri sianguke. Anyway guys, nilikuwa nawaambia keep on subscribing to 100,000 subscribers, alafu naona tukani fresh tena zaidi. Vile ambavyo niliwaambia ama nawaambianga kama kawaida, niko na director wangu hapa anajulikana kama Repipola, na kisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Vile ambavyo ilikuwa kutoka pale ile siku ya airport ni kwamba jamaa amenaswa. Daktari amefika pale, nataka tuende moja kwa moja tujue mambo yatawaje. We? Watanasuliwa ama bado itakuwa iko ndani ndani pale? Daktari hajafika, si amepiga simu akasema amefika. Chini wapi? We, daktari anaogopa anaweza pigwa mawe na yeye daktari. Hebu tumuende. People are so worried. Hey, daktari hakuna mali bana. Hebu anakia focus na daktari pole pole bana. Daktari hakuna mtu. Hebu enda uone. Acha malizie busy ndo. Sijui itakuwaje. Daktari. Vipi?
Mbona uko na namba mbili?
Sio mbili.
Hizi.
Acha tumalize amaliziwe.
Ndio hizi.
Hata kuna ingine iko hapa kwa yangu kwa simu.
Ah ah. Hizi ziko hapo ndo ziko kwa ID.
Daktari umemaliza?
Nimemaliza kaka.
Tuende tushughulikie tafadhali. Watu wanaumia huko juu.
Unaumia?
Na daktari unakuwa na laini ngapi man?
Wewe si mtu promote na line basi
Niko na laini mingi sana.
atuwekee credit.
Tuko na line kadhaa lakini unaweza niongeza ya tatu.
Eh.
Sasa acha nimalize shughuli. Daktari, watu wanaumia.
Eh.
Eh? Acha tusaidie watu fulani hapa 8th floor. Eh. We? Ama kwanza tuwasanitize ndo tuende. Tuwasanitize. Uko na chali? Kuna chali tuna sanitize street.
Bro, tushughulikie watu na
Shughulikie wale. Eh, tukusanitize. Eh, acha tumalize basi tukujie. Daktari, watu wanaumia huko.
Eh.
Watu wanaumia huko. Na mbona hata ushtuki?
Kumbe hiyo sio kitu mimi ya kunistua.
Hebu kuja uone kitu daktari ameweka kwa shingo ni nyoka. Na wewe ni nini?
Ah, hii ni mali yangu.
Eh?
Hii ni mali yangu.
Kuja usaidie watu tafadhali.
Wewe hujai niona na hii mali?
Eh? Mimi sijai kupima sana, Ri ndo anajua. Ri, umepewa kazi ya daktari pia wewe, utakuja kuwa daktari.
Ah, hapana bro.
Eh? Eh? Sema ukweli bro.
Ah, kama nitapewa CV nitachangamka, kwani si ni kazi na nikusaidia.
Kwani umenyolewa wapi? Sijaona kama umenyoa.
Ah.
Au umepita kwa daktari pia ukanyolewa. Anyway, tuende daktari, saidia watu.
Madaktari ni ngumu.
Eh?
Hebu nikuulize daktari.
Eh.
Mbona kazi yako ni powerful hivyo? Ulisema in less than one week.
Ya, hiyo ndio siku nilikuwa nimepatia.
Ni ile kona. Ona majamaa wamejaa huko.
Na singe
Watu wamejaa hapa bana.
so najua kwa watu hii ni kitu kama ni mgeni kwao, lakini kwangu sio mgeni.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Ni vitu nimezoea kuona.
So nikuulize, kwa mfano mtu ako, hebu angalia kamera, ama pia umeweza kuogopa kamera.
So,
Ama juu umefanya mambo mbaya leo. Hii ni mambo mbaya ama ni mzuri?
So kwangu ni mambo ya kawaida tu.
Hebu nikuulize kwanza daktari. Tukiwasana na wewe utanigeuza nikuwe kitu kingine. Lakini sasa wewe una deal na Ray, mimi tunakozania wapi?
Kwani sasa Ray hata kukosea
Unajua
Eh?
nini bro?
nyote mlinikosea.
Nikuulize, kwa mfano mtu ako Kenya. Tuseme kwa mfano bibi yangu ako Kenya. Mimi niko Kenya, bibi yangu ako Amerika. Na ameanza kunichita Amerika. Naweza mfanya kwame na mzungu huko.
Yeah.
Akwame akiwa Amerika.
Tunaweza mkwamisha.
Akiwa Amerika.
Si kama uko na yeye leta nifanye hiyo kazi.
Ngoja, akiwa Amerika.
Akiwa Amerika hata akiwa nchi gani.
Hey bro, kwanza kuna vitu mingine ya Amerika.
Anakwama huko. Like akikwama sasa atasaidiwa aje? Hapana, nauliza tu.
Nitamsaidia bado nikiwa hapa hapa.
Eh?
Vile naenda kusaidia nao ndio.
Eh. Usianguke, wewe utaanguka bana.
Juu mimi niko
Unaweza mfanyia akiwa mbali na kwa umkwamishe huko, na bibi akiamua for example, ama mtu wake akiwa Kenya aseme watu wanishi itakuwa fresh.
nitawataonyesha bado nikiwa hapa Kenya.
Na mtu akiwa America for example anataka mtu wake wa Kenya akwamane.
Nitamkwama bado.
Na mtu akiwa Uganda for example.
Hata akiwa nchi gani.
Mimi niko na swali. Lakini hata swali yangu si ya maana sana. Juu kama alifanya hii kazi, kwani alikuwa anajua hapa?
Anyway, sisemi kitu, ni director na daktari.
Eh? Eh? Kwani alikuwa anajua hii nyumba kweli? Ama ulikuwa unajua hapa?
Hebu enda uone vile watu wamekwamana huko ndani.
Wako side gani?
Ya hapo ndani.
Hii inaitwa G231. Hebu focus na hapo G31, kama wewe ni demu na ushaingia hii nyumba G31 231 kwa RK.
Hebu comment hapo chini.
Hebu tuambie kama ushaifinywa. Daktari, majamaa ndo hao bana. Huyu jamaa anasema bibi yake ashafanyiwa hiyo kitu. Bibi yake anaitwa Mwende.
Mwende.
Eh.
Jamani hatari.
Haijafungwa. Director ndo amefunga hapo. Director alikuja akasahau kitu ya kamera hapa jamani.
Unajua bado ni kwa kazi bana, hii kazi ni ngumu. Acha msaidie.
Daktari ametoa viatu bana.
Ndio umesema mtatoka hapa kama mpaka ishe.
Fanya hivi. Fanya hivi. Nyinyi kwanza tokeni nje. Sitafanya kazi mkiwa hapa.
Kuona vile huyu jamaa ako bana. Huyu ni mjinga huyu.
Tokeni kwanza nje.
Eh?
Kuangalia msaidie kwanza.
Majamaa wameboeka. Mlikuwa mnataka kuona vile anatolewa.
Alikuwa anataka kuangalia anatoshana.
Alilala na bibi ya huyu.
Eh?
Alilala na mrembo wa huyu ndio maana amekasirika.
Walai.
Huyu jamaa huyu hata usitoanishe.
Eh. Walai.
Jamaa kwa na hasira ndani tufunge ama
Jamaa.
Acha ikae hivyo. Eh, kaka. Kaka. Niaje? Hebu niangalieni hapa.
Na nasikia kuna mtoto wa 17 years.
Mtoto wa 17 years. Kaka, naomba mniangalie. Msikuwe na aibu. Nyinyi mlikuwa mnafanya mlikuwa na aibu mkifanya.
Tufunge hivi.
Haya. BL, naomba tafadhali mtoke nje. So nikiwa sisi
PL ama sisi wote unajua.
Sisi wote ama.
nyinyi nyote kamera mtaniwekea hapo na sauti mtaweka hapa.
So
Ni wataonyesha, ikishamaliza nitawaita.
Hata hutaki tuonekane.
Sitaki muonekane na sitaki muone vile nawataniza.
Sasa kamera tuweke hapa. Ndio kama itachukua kitu angalia tu.
So unataka kamera irekodi ama hutaki?
Kamera mtatoka nayo nje, sitaki record. So nataka
Sasa mafans watapata uoto gani?
Mfano unajua yote.
Na sauti je?
sauti.
Sauti nao tuache tu jue ita
Sauti hakuna kitu itaonekana yaje, lakini kamera nayo mtoe nje. Na nyinyi mtoka na kamera.
sisi ni akina nani tukatae.
Hii mimi nilikuwa nataka kujionea pia. Nionyeshe mafani kila kitu.
Uko na simu ngapi mimi nikutanize hii mali?
Ulikuwa unataka pesa ngapi?
Ama mimi niende? Acha niweke vilao zangu mimi niondoke.
Ah, usiende, usiende daktari, usiende, kuja.
Acha niweke vilao zangu mimi niondoke. Acha mimi nimesema.
Ah, usiende daktari.
Tutanishe tafadhali. Tutanishe tafadhali.
Kaka, bibi yako anajua uko hapa?
Mm. Hapana, ajui,
Mbona?
sikumwambia na ajui hata.
Umeamua kumchiti? Eh?
Yeah.
Umeamua kumchiti kabisa?
Si eti ni kumcheat, basi sikuwa najua kama inaweza kuwa hivi. Yeah.
Oh, kaka. Mimi nataka 30,000 ndio nikutoanisa hapa. Ndio nikutoanisa hapa. Wewe. Wewe. Kaka.
Mm?
Nimebakiza bado, unajua ninaendelea kukutoanisa. Lele. Toka. Toka. Rudia tena. Wacha bibi yako tena. Usifai fanya tena hii mambo. Toka. Haya. Kaka, sasa acha nikufanyie tambiko la mwisho. Malizana na wewe ili nikuachanize. Na tena usirudie hii mambo. Kaka, umesema unataka ngapi?
Nitakupea 30.
Haya. Haya. Haya kaka, sasa mnaweza toka. Kaka, sasa mnaweza toka. Nimeshawajaniza. Haya. Kaka. Sasa uko free.
Asante daktari.
Sasa uko free.
Asante.
Asante daktari.
Nimesha kutengeneza. Na bado ukiendelea kuchiti bibi yako mimi bado nitakutengeneza hivyo. Mimi sijachoka kukutengeneza. Hebu simameni mtoke nione kama mmekuwa sawa. Na kaka nikuulize.
Mm.
Hii ni nini umeweka hapa? Umejua vile imefika hapa?
Hapana, hiyo sijajua yenye imefika hapa.
Ni yako ama sio yako?
Hiyo sio yangu.
Na imekuja kufanya nini hapa? Kitu ya kazi yangu.
Sijui venye imekuja.
Ama na wewe sio mchache?
Hapana, hata hiyo sijui venye imekuja hapo.
Mbona hujui? Na hii kitu imeingia hapa saa ngapi?
Si tukiwa hivyo imekuja tu hapo wenyewe. Imekuja tu hapo wenyewe. Hatujui venye imefika hapo.
Hii ni mali yangu, nikitoka natoka nayo. Sasa
Sawa.
Hebu fanya hivyo. Hebu amkeni muweke nguo zenu. Na bado mimi mkiendelea hivyo, hata pipi akikuja mimi nitamfanyia tena kazi hiyo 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 bado.
Tutarudia.
So sasa hii bibi yako akisikia ulikuwa umesikana na mwanadada mwingine, utaenda kumwambia aje?
Hata sijui venye ndaenda kwenda ku explain daktari. Sijui haki umetusaidia.
Oh, babu. Najua mimi nakutegea. Nakusikiza uniambie.
Hata sijui venye ndamuelezea daktari na alikuja, sijui venye ndamuelezea sasa.
Na huyu naona huyu ni msichana mdogo kuna yeye. Na mwanadada, mambo.
Poa.
Nikuulize, ulikuwa unajua huyu kaka alikuwa na bibi?
Mi sikuwa najua, aliniambia ako peke yake.
Ako peke yake?
Aliniambia ana bibi.
Ana bibi? Hey. Sasa bibi yake mkipatana na yeye, bibi yake sasa hii utafanya aje?
Mi sitaki stori zake. Wewe mbona ulikuwa unanidanganya? Mbona ulikuwa unanidanganya?
Sikuwa najua kaa ita happen hiyo design.
Kaka, naona hapa sasa itakuletea shida. Lakini mimi sasa toniza wewe, na bado ukiendelea hivi na bado ya wife akuje, mimi bado nitakutengeneza hivyo hivyo hivyo. So kaka, mimi naomba kukuuliza. So ilifika aje mpaka sasa ukaanza kuchiti pipi yako?
Unajua bibi yangu hakuwa around. So mi sikuwa najua kaa amekuja, nikaita bebu wangu hapa nikiwa na yeye tu have kajuisi, nikiwa na yeye saa kufanya ile kitu ndo tumekwama.
So nikuulize, bibi yako alikuwa wapi?
Alikuwa Saudia,
Wakati alienda Saudia, alikuachia watoto ama kuachia watoto?
aliniachia watoto.
Mbona hukushughulika na maisha ya watoto na ujue kuna pipi?
Mimi hata daktari sijui nini ilinipata.
Na nikuulize, huyu bibi yako mwenye alikuwa Saudia, alikuwa anakutumia pesa ama hakuwa anakutumia?
Alikuwa ananitumia pesa.
Na nikuulize, huyu bibi yako unampenda ama bado mpendi?
Nampenda sana.
Unampenda na mimi? Na mimi?
Babe, si unaona venye, babe, si unaona venye, si unaona venye
Unampenda na mimi? Unafanya nini? Mimi yani unidanganye, si ndio? Alafu unanidanganya uko na bibi.
ni hivyo.
Mimi mbona hukuniambia uko na bibi?
Pole babe, pole.
Mbona hukuniambia uko na bibi hadi na watoto? Si uliniambia uko peke yako?
Pole.
Kaka, sasa hapa huyu sasa yeye nimewatanisha na yeye. Sasa utamfanya aje?
Mimi sitaki stori zake. Mimi sitaki stori zake kabisa. Daktari, mimi sitaki stori zake.
Na umekataa na nimewapata mkiwa.
Mimi sitaki stori zake. Mimi alinidanganya, mimi sikuwa najua ako na bibi na watoto. Mimi siendangi silalangi na bwana za watu. Mimi sikuwa najua ako na bibi na watoto. Aliniambia hana.
So lady unasema ulale na bwana sawa. Nimewapata mkiwa mmelala na yeye.
Sikuwa najua ni bwana ya mtu mimi. Mimi aliniambia hana bibi, aliniambia ana watoto, aliniambia ako peke yake.
Kaka, ni kweli vile mwanadada anasema?
Ya, nilimwambia sina bibi.
Na wewe ulikuwa unajua ukimwambia hiyo maneno itakuja kujulikana?
Sikuwa najua kama itakuja kujulikana.
Si ulikuwa unajua kuna pipi?
Ndio.
Sasa mbona umwambie mwanadada hivyo?
Aki daktari, sikujua kama itakuja kujulikana, sikujua kabisa.
Na nikuulize, umekula pesa ngapi za yule mwanamke huyo mwenye unaita pipi yako?
Nimekula over 300.
Na kuna kitu umefanyia yeye na hizo pesa?
Hakuna kitu nimefanyia hata.
Ama mlikuwa mnakula na huyu mwanadada?
Nilikuwa nakula na huyu.
Mwanadada, mlikuwa mnakula na yeye pesa ikiwa imetumwa kutoka nje ya Kenya?
Mi sikuwa najua pesa zinatoka wapi. Mi nilikuwa najua ni pesa zake, aliniambia analipwa vizuri kwa kazi yake. Sasa mi sikuwa najua kumbe ni mwanamke mwingine anamtumia pesa. Mi sikuwa najua. Alikuwa ananidanganya. Wewe kazi yako tu umefanya tu kuishi kunidanganya. Nini shida yako?
Kaka, mbona unadanganya sana wasichana wengine hivyo?
Daktari, hata mimi sikuwa najua kama itakuja kujulikana hiyo design.
Mimi nakuuliza, ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi hakuna kazi nilikuwa nafanya. Nilikuwa tu nashughulika tu na kujituma tu hustle tu kidogo, lakini nilikuwa namwambia nafanya kwa ofisi ya serikali, so nilikuwa namwambia nalipwa 100K per month.
Kaka.
Juu nilikuwa namsurprise kila mwezi ama once per week.
Mbona utumie ujanja kwa demu yenye ulikuwa umependa na ulikuwa na pipi yako?
Mi daktari, sitarudia tena haki.
Na wewe mzuri ulikuwa unajua bibi yako hayuko hapa Kenya na uko na bibi amesafiri kidogo kwenda kutafuta hii na hii na mko na watoto.
Ya, alikuwa ananitumia pesa, alikuwa anafanya kila kitu, at least mi na mtoi wangu tusipate shida, but nilikuwa natumia pesa na huyu mwanamke.
Hao watoto ulikuwa unawaliza mzuri ama watoto ulikuwa umewatesa?
Watu wako sawa kabisa, wako sawa.
Mwanadada, nikuulize. Wewe wakati ulikuwa umeingia kwa hiyo nyumba, huku umeona hata viatu za watoto ama kitu zozote za inaonyesha kuna mtoto hapa ama kuna pipi?
Mi sikuangalia hizo zote. Aliniambia hizo vitu nimeona hapo ziko hapa. Alikuwa ameniambia hizo viatu ni za sister yake, ako na mtoto alikuja huku. Ndo akaniambia hizo ni za sister yake na mtoto. Sasa yeye hana mtoto, yeye huku ni kwake na sister yake alikuwa amekuja na mtoto wake. Sasa hizo viatu ni za mtoto wake. Sasa mimi vile aliniambia hivyo sikumuuliza tena swali lingine.
Nakuuliza. Sasa tena ukirudia hii mambo, mkirudia na yeye, sasa umejua yeye ako na wife na watoto. Sasa utaenda kufanya aje?
Mimi namwacha daktari, sitaki kitu inahusiana na yeye tena. Mimi naenda kwetu, nirudi kwetu, niendelee na masomo yangu nimalize. Hii story yake mimi sitaki.
Na nikuulize, kama saa hii amesha kupatia mimba, utafanya aje?
Tuombe tu haiko.
Sio kuomba, mimi nauliza tu. Hiyo ni swali nimekuuliza. Saa hii uende tu kwa hosi upime upate uko na mimba, utafanya aje?
Nitamzalia nimlete. Nimwachie hapo.
Na unajua kwao?
Hajai nipeleka kwao.
Na akiama?
Tuombe tu sitakuwa na mimba.
Ama utakuja kunitafuta?
Hata naweza kutafuta wewe pia unisaidie kumtafuta.
Mimi naona uko na mimba.
Daktari, sina mimba.
Si mimi ndio nimekwambia mimi naona uko na mimba.
Sasa una maisha yenye umeniwekea wewe. Unaniangalia nini na umenikosea? Sasa mimba kama ni ukweli nitafanyia nini na nafaa kwenda shule? Mbona unidanganye?
Daktari, cha ukweli ako na mimba.
Mimi nimeona ako na mimba na bado ya mimba ya miezi 2. Mimba ya miezi 2. Utasemaje?
Babe, kuna ball miezi 2. Na hajaniambia, mimi sikuwa najua kama kuna ball.
Sasa utaenda kufanya aje na uko na wife?
Mimi hapo, mimi hata sijui sasa venye nitafanya. Mimi kimeniramba, sijui nikukufa na kufa.
Sasa mimi nataka uniambie, ama kabla sijamaliza mambo yangu kuwafanyia hii mambo yenu mtafanya aje juu na wewe demu wako na ball na sijui utaenda kuambia je wife yako. Wife yako ndiye amefanya sasa hivi mmekutana mmeshikana hivi. Ndio nimekuja kwa.
Ni yeye amefanya hii kazi yote. Ni kwisha. Ni kwisha.
Kwisha sasa.
Ni yeye amefanya tushikane hivyo.
Kwani ni mtu mgani alikuwa anafanya mshikane hivyo?
Mimi sijui, mimi nimeingia room nikapata tumekwama.
So sasa jipange.
Daktari, umeniua.
Jipange. Mwanadada ako na mimba na bibi yako already anajua.
Wewe jipange sasa. Mimi acha nifanye kazi yangu nikumalizie, na
Mimi
Unalia nini? Unalia nini? Kwani wewe ndio umebeba?
hapana, yangu bibi yangu.
Unalia nini na wewe ndio ulijiletea mashida? Unalia nini? Nini shida unalia? Huyu mtoto ni wako na wewe ndio utalea, utaona. Kama ni ukweli niko naye utaona.
Daktari, bibi yangu atafanya nini?
Bibi yako mwenyewe akitoka huko mahali alikuwa nje ya Kenya, alinipigia simu. Nikaenda airport. Nikaenda kuongea na yeye.
Ulimwendea airport?
Nilienda kuongea na yeye na nikafanya hii shughuli yenye sasa hii mnaona ikiwa hivi. So mimi acha nimalizane na hii kazi yako. So wewe mwenyewe utajipanga vile utaenda kuambia pipi.
Ya, daktari, mimi umeniua, umeniua kabisa, umeniua.
Nikuacha sasa. Mimi si wangi watu.
Umeniua na bibi yangu.
Mimi acha nikwambie kaka kitu moja unafaa ujue. Mimi sijakuja hapa kuua mtu yoyote. Nimekuja kutengeneza mambo.
Daktari, huyu ako na mimba na bibi yangu ni yeye amefanya hii kazi yote na sijui. Ai ai ai, mimi kwisha, kwisha. Imeniramba.
Si wewe ndio ulikuwa umeamua hii mambo yote?
Mimi sikuwa najua kama ita happen hivyo daktari. Hey. Hey.
Sister, mimi nataka kwenda. Na nikuulize mara nikimalizia. So sasa hivi uko na ball. So sasa utaenda kuambia Joy bwanako.
Sasa yeye anaambiwa nini? Huyu sasa anaweza ambiwa nini? Unaweza ambiwa nini wewe? Huyu mtoto ni wako na lazima utalea kama ni ukweli niko na mimba ya miezi 2. Jota mimi mwenyewe sijui nitaenda kupima.
Na nikuulize, na bibi yake akijua uko na mimba na unaona vile amefanya, mtaenda kuzikizana na yeye ama mtaenda kuelewana na yeye?
Tutajua daktari, hiyo bado sijui.
Ama utaenda kumpima nguvu?
Sijui bado. Hiyo bado sijui.
Oh, kaka. Sasa hapo tutafanyaje?
Daktari, mimi kwisha, mimi kwisha. Ai, mimi kwisha kama bibi yangu ametumana hii kazi yote ifanywe. Mimi kwisha daktari, kwisha mimi. Hey, kwisha. Kwisha. Hey.
Kaka, mimi nimecheza pati yangu vile alikuwa ameniahidi, na mimi nimefanya kazi na nitamwambia kazi yake nimemaliza na nimewajaniza, na ujumbe nitamwajia nimepata ukiwa na demu na huyo demu ako na poli yako.
Hey. Hey. Daktari, mimi umeniua, umeniua, umeniua kabisa.
Mi nimerudia kitu nikikwambia mimi siui mtu ama sifanyii mtu kitendo mbaya.
Ai. Yangu. Babe, toa hiyo ball. Hey, mi bibi yangu akijua.
Wacha bangi. Wacha bangi bwana, wacha bangi. Ni table gani?
Hey.
Ukiingiza huko huko unajua ati nafaa kutoa ama huko unajua ati nafaa kuwa na mimba.
Hey. We. Hey.
Nitoe nini?
We. Mi bibi yangu ataniua leo. Hey.
Enda ukufe huko, hata ndakusaidia, nitamsaidia kukuua.
Eh. Ama tumpigie simu akuje saa hii hapa, aingie kwa nyumba kuangalia kwanza juu ya maneno.
Hapana, usijaribu, mimi nitakufa. Sijui atanirusha na huko. Usijaribu daktari.
Fanya hivi, juu alikuwa ameniambia nikizaa wataniza akuja hapa. Sasa kitu nitafanya, acha niwarudiza mahali mlikuwa mkue hivyo mpaka akuje.
Hey, daktari, mimi hapana. Hey, daktari. Hey, hapana daktari. Usijaribu, hata usimpigie simu, mimi kwisha.
Oh.
Nisaidie tu daktari.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini akiniulizia mimi hakuna kitu nitamficha. Nitamwambia ukweli.
Sawa.
Nitamwambia ukweli.
Daktari, nisaidie tu. Tafadhali nisaidie.
Najua sasa ni huyu mwanadada nimehurumia. Baada ya shule amepata mimba, sijui kama ataenda kuendeleza na masomo yake. Acha nimuulize. Mwanadada, mbona uko na huzuni hivyo?
Sasa huyu mwanaume amenidanganya, ameniharibia maisha. Sasa mimi mtoto napeleka wapi saa hizi? Shule ndio hiyo nimeacha.
Na nimesikia umeniambia uko shule. Uko shule kidato cha ngapi yako ama uko university?
Ndio nilikuwa namalizia, naelekea kidato cha 4. Nilikuwa namalizia kidato cha 3.
Kidato cha 4. Uko sahi kidato cha 3 na bado uko na mimba. Unaona utaendelea na masomo ama utaacha hayo masomo?
Nitaendelea kidogo kitambo kabla ionekane. Ikianza kuonekana nitawacha hadi nizae kwanza. Nimpelekee mtoto wake alafu nirudi shule.
Utaona
Sitakubali aniharibie maisha.
hapo unaona utaenda kumanage kurudi tena shule?
Sitakubali. Sitakubali aniharibie maisha. Huyo mtoto wake ndo mimi nitampelekea. Mimi nitaendelea na maisha yangu. Huyo mtoto wake akae na yeye.
Hapo ni ngumu, sio kama kijana atakubali. Hala. Unasikia vile demu wako anasema?
Mimi hata sijui nitafanya aje daktari.
So amesema yeye ako sahi form 3 na ni lazima amalize masomo yake. Ataenda ziku atasaa hivi atakuletea mtoto akuachie. Utaweza kumanage kulinda huyo mtoto?
Ni sawa, mimi akiniletea nitamanage, nitajua venye nitaongea na bibi yangu.
Na mtoto wa wiki utamanage kulinda mtoto wa wiki?
Nitajua venye nitaongea na bibi yangu, bibi yangu ni roho safi atanisaidia.
Utatoa wapi maziwa ya kunyonyesha mtoto?
Nita-apologize venye naweza. Haki hata daktari mimi sijui, mimi kimeniramba sijui kabisa, sijui.
Sasa hapa acha tuone vile tutafanya. Wewe mwenyewe utajua vile utacheza.
Ni sawa.